Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika somo letu la leo katika mfululizo wa siku 10 za maombi. Na somo letu la leo ni somo la 9 lenye kichwa kinachosema usipoteze akili yako. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya mfululizo wa masomo haya nyeti, masomo ambayo yanaturejesha madhabahuni, masomo ambayo yanatukumbusha mahali ambapo tulifanya maagano na wewe, mahali ambapo Baba tulishuhudia muujiza wa pekee katika changamoto zetu. Baba, ninakusihi hata katika masaa haya, nena nasi kupitia neno lako. Na kupitia neno lako Baba wa rehema, ninakusihi neno hili liweze kuwa sababu ya badiliko langu na badiliko la mtazamaji wangu. Neno hili liweze kuwa tiba, liweze kuwa ugo wa moto wa kutukinga na yule mwovu. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Usipoteze akili yako. Jana tuliangalia somo la pekee sana, somo ambalo lilikuwa linazungumza ibada. Ibada. Ibada na ujumbe wa malaika watatu. Ibada na ujumbe wa malaika watatu. Tukagundua kwamba ibada na ujumbe wa malaika watatu vina mahusiano makubwa. Kwani ujumbe wa malaika yule wa kwanza amesisitiza habari ya ibada. Ujumbe wa malaika wa pili anasisitiza habari ya watu anasisitiza habari ya Babeli kuanguka, yani mafundisho ya uongo, ibada za uongo zimeanguka. Malaika yule wa pili anasindikizwa pia na ujumbe unaosema tokeni kwake enyi watu wangu. Lakini malaika yule wa tatu anatoa tahadhari kuhusiana na kile ambacho kitawapata wale ambao wataendelea na ibada zilizo kinyume na maagizo matakatifu. Sasa leo somo letu linazungumza juu ya akili. Usipoteze akili. Hiki kichwa cha somo tu kinaashiria ya kwamba kuna uwezekano, kuna changamoto ya watu kupoteza akili. Na sasa tunakumbushwa kwamba usipoteze akili yako. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, yeye ana kauli mbiu inayosema akili ya kuambiwa changanya na yako. Akili ya kuambiwa changanya na yako. Lakini somo la leo linasema usipoteze akili yako. Kitabu cha Mithali sura ile ya 4 fungu la 23, neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Moyo. Linda moyo. Kuna watu wanalinda magari, kuna watu wanalinda ajira, kuna watu wako tayari kulinda vitu ambavyo ni vya kupita, lakini Bwana anasema jambo la muhimu ambalo ninapaswa kulifanya, ambalo unapaswa kulifanya ni kulinda moyo. Moyo unahitaji ulinzi. Moyo. Msikilizaji na mtazamaji wangu, moyo wa mwanadamu ambao haujaongoka ni kitu cha kutazama. Moyo wa mwanadamu ambao haujaongoka. Ukiangalia taarifa za habari siku hata siku, utaona wanadamu wakitenda kwa namna inayotufanya tujiulize kuhusu ubinadamu wao. Mtazamaji, utakuwa umepata habari tukio kubwa ambalo lilitokea kule Kigoma la mtu mmoja ambaye alichinja watu 7. Na jambo la kushangaza, eti kwa sababu yule mwanamume anamtuhumu kuwa alikuwa anatembea na mke wake. Sasa swali linakuja, hivi baada ya kumuua unayemhisi, nini kiliendelea? Wewe ulihamia mochwali, yule uliyemuua alihamia mochwali, na wewe ukahamia magereza. Umefanya nini? Na kama tabia ya mke wako ndio iko hivyo, je, umesaidia?
Si maana yake uliyemuua yule ni mmoja afu ataendelea wengine. Lakini pia tumesikia taarifa za akina mama ambao wameua waume zao kwa sababu hizo hizo. Sasa unashangaa. No, sisi wameua waume zao, wameua wale kina mama ambao wanawahisi kuwa wanatembea na waume zao. Sasa unashangaa umemuua mwanamke mwenzako ambaye yeye alifuatwa, badala ya kushughulika na mme wako. Kwa tunagundua ya kwamba kumekuwa na tatizo kubwa kwa sababu watu hawana ubinadamu. Ubinadamu umeisha. Matendo mazuri ya upendo na mema hutokea duniani kila dakika ya siku husika. Lakini hakuna shaka kwamba uovu umetawala. Vivyo hivyo kila mahali tunapotazama, kila mahali. Kwa matendo mema yapo, lakini uovu pia umetawala. Tunapogubikwa na vita zisizokoma, ufisadi wa kisiasa, ugomvi wa kiwango kikubwa, tunapaswa pia kukubali kwamba wakati wowote matendo ya uonevu yanapotendwa, mioyo ya kibinadamu iliyovurugwa ipo kazini. Watu wamevurugwa, mioyo yao imevurugwa. Na ndio maana Bwana anasema linda sana moyo wako. Yaani maana yake ujiulize unaingiza nini katika moyo wako. Ujiulize mambo gani ambayo una entertain katika moyo wako. Leo watu wengi hawako tayari kutumia muda na Biblia, kutumia muda na maombi. Wapo tayari kutumia muda mwingi kuangalia maigizo, muda mwingi kuangalia michezo, muda mwingi kuangalia filamu mbalimbali na vichekesho. Hawana muda wa kuulisha moyo. Bwana anasema linda sana moyo wako. Kwa kweli Biblia haina mema mengi ya kusema kuhusu mioyo ya wanadamu ambao haijasalimishwa kwa Yesu Kristo. Yaani kama moyo wako haujasalimishwa kwa Yesu Kristo, mambo yako yatakuwa ya ajabu hata ufanyaje. Leo watu wako makanisani, lakini kwa sababu mioyo yao haijasalimishwa kwa Yesu Kristo, kanisa limekuwa ni mahali pa kukutana kwa ajili ya uzushi, kwa ajili ya masengenyo, kwa ajili ya kutengeneza fitina, kwa ajili ya umalaya. Sikia, ni kwa sababu mioyo haijasalimishwa. Haijasalimishwa. Ikisalimishwa kwa Yesu Kristo, kwa hakika hata tabia inabadilika. Mungu anasema katika Yeremia sura ya 17 na fungu la 9. Yeremia 17 fungu la 9, neno la Mungu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Moyo ni wa ajabu sana, unadanganya. Yaani unaweza ukadhania ya kwamba umekuwa mjanja kwa kufanya maovu, kwa kujificha, umekuwa mjanja. Sikia, unajidanganya. Hiyo ndo tabia ya moyo. Moyo siku zote, moyo una changamoto ya kumdanganya mtu. Una ugonjwa wa ajabu sana. Na ndio maana unashangaa, unaweza kufanya jambo baya, lakini baada ya kulitenda unashtuka. Moyo ambao Mungu anauzungumzia hapa sio mashine inayosukuma damu. Moyo ambao Mungu anauzungumzia hapa ilikuwa moyo ambao Mungu anauzungumzia hapa iliyoko, anazungumzia, hazungumzii mashine iliyoko ndani yetu. Hapana. Moyo ambao Bwana anauzungumzia hapa ni akili zetu. Kwa lugha nyingine, linda sana akili yako. Usikubali mtu akuvuruge kwa mawazo yake, akuvuruge kwa utashi wake, akuvuruge kwa sababu yeye mwenyewe ashavurugwa. Linda sana moyo wako. Kumbe moyo unaozungumza hapa ni akili zetu, makao makuu ya fikra. Akili ni kiini cha ufahamu wetu na maadili. Akili ni kijito ambacho kwacho shauku hutiririka. Ndio maana Bwana anasema linda sana moyo wako, linda sana akili. Usiruhusu mawazo hasi, usiruhusu mawazo ya kushindwa, usiruhusu katika moyo wako, ni hatari. Linda sana moyo wako. Lazima ujue nini kinaingia katika akili zako.
Yesu aliweka wazi zaidi alipotafakari kuwa mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu muovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yaliyoujaza moyo wake. Yaani hauwezi ukawa mtu wa kebei, mtu wa dharau, alafu ukatuambia ya kwamba we moyo wako una Yesu. Hauwezi ukawa mtu mkaidi, fisadi. Hauwezi ukawa ni mtu wa kutengeneza chuki, kupambanisha watu, uchonganishi, alafu ukatuambia oh, mimi nina Yesu. Hakuna. Yale unayoyafanya ndiyo yaliyoujaza moyo wako. Hilo ni neno la Mungu. Kitabu cha Luka sura ile ya 6 na fungu la 45. Na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Kinywa chake hunena yaliyoujaza moyo wake. Ni nini unachonena? Ni kweli inawezekana leo watu wamehalalisha matusi, wamehalalisha lugha mbaya. Sikiliza, unahalalisha lakini ukweli uko pale pale. Huwezi ukaongea matusi, huwezi ukaongea kebei, dharau, ikiwa ndani ya moyo wako yupo Yesu. Hayo unayoyaongea ni kwa sababu ndiyo yaliyojaa moyoni, sasa yanatoka. Ellen G. White aliandika yafuatayo kuhusu umuhimu wa akili ya mwanadamu katika kitabu kinachoitwa Mind, Character and Personality, gombo la kwanza, ukurasa 72. Akili humtawala mwanadamu. Matendo yetu yote mema au mabaya, chanzo chake ni katika akili. Ni akili ndiyo inayomwabudu Mungu na kutuunganisha na viumbe vya mbinguni. Akili, akili. Ndio maana naambia linda sana moyo wako, yani linda sana akili yako. Ni akili ndiyo Mungu anaitafuta ili kuisaidia katika pambano dhidi ya ubinafsi. Anaitafuta ili kuisaidia katika pambano dhidi ya uovu. Mungu anataka akili. Akifafanua kuhusu nguvu ya Biblia ya kuelimisha, akifafanua kuhusu nguvu ya Biblia ya kuimarisha akili, kuelimisha na kuimarisha akili, Ellen G. White anaeleza, hakuna kitakachoweka juhudi kubwa katika idara zote kama kuwataka wanafunzi kufahamu kweli za ajabu za ufunuo. Taratibu akili hujirekebisha kwa mambo ambayo inaruhusiwa kufikiri. Testimony for the Church, gombo la 5, ukurasa 24. Ni mbaraka kiasi gani kufahamu kwamba akili zetu zinaweza kutengenezwa upya na neno la Mungu. Ni mbaraka mkubwa kiasi gani? Kumbe usikate tamaa, neno la Mungu lipo, lina uwezo wa kutengeneza akili. Ndio maana Bwana anasema linda sana akili yako, linda sana moyo wako, usipoteze akili. Akili ya kibinadamu, akili za kibinadamu zinapaswa kutunzwa. Akili za kibinadamu zinapaswa kuhudumiwa. Akili za kibinadamu zinapaswa kulindwa. Sikiliza, kuna mambo matatu ya muhimu sana. Jambo la kwanza, akili itunzwe. Jambo la pili, akili ihudumiwe. Jambo la tatu, akili ilindwe. Unaihudumiaje? Kwa kuilisha neno la Bwana. Kama alivyosema Suleiman katika Mithali 4 fungu la 23, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Yaani kuna hazina ya uzima. Unaporuhusu kila kitu kuingia ndani ya moyo wako, maana yake unaruhusu maeneo ambayo yanatunza uzima wako yachezewe, na utaingia kwenye shida. Leo watu wengi wanajiua, wanakata tamaa, ni kwa sababu wameshindwa kulinda mioyo yao, wameshindwa kuitunza, wameshindwa kuihudumia, wameshindwa kuilinda, na hivyo sasa inafika hatua wanakata tamaa. Naomba nikueleze ya kwamba Bwana anakutaka Wewe na mimi leo tuweze kuhakikisha tunalinda akili zetu, tunalinda moyo wetu. Kwa mfano wa Mfalme Daudi, tunapaswa kumuomba Mungu atengeneze ndani yetu mioyo na akili safi. Mungu kumbe ana uwezo wa kutengeneza ndani yetu mioyo na akili safi. Zaburi 51 fungu la 10, neno la Mungu linasema, lakini tunapaswa kuilinda zawadi hii kwa umakini wote. Majira ya kawaida ya muda binafsi unaotumia katika sifa ndio njia ya kulinda hii zawadi. Majira ya kawaida na ya binafsi unayotumia katika maombi. Majira ya kawaida na ya binafsi unayotumia katika kujifunza Biblia. Majira ya binafsi na ya kawaida unayotumia katika kushuhudia yataleta ustawi na ulinzi mkubwa wa akili yako. Hakuna njia nyingine. Kujifunza Biblia, kushuhudia kutafanya mengi zaidi katika kulinda akili zetu ndani ya Kristo Yesu kuliko kitu chochote tunachoweza kufanya kila siku. Isaya 26 fungu lile la 3, neno la Bwana linasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Kumbe ili Bwana akupatie ulinzi, Isaya anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Kwa hiyo moyo wako ukiwa unamtegemea Bwana, Bwana atakulinda. Tunza akili yako hata wakati ambapo kila mtu anapoteza ya kwake, wewe tunza akili yako, haijalishi uko wapi. Inawezekana wewe ni mwanafunzi, wanafunzi wote wamechezea akili zao, wewe tunza ya kwako. Inawezekana wewe ni mume au ni mke, wanawake na wanaume wa siku za mwisho wamechezea akili zao, wamepoteza akili zao, wanatembea na akili za kuambiwa, wanatembea na akili za kushauriwa. Wewe sikiliza, Bwana anasema linda akili yako. Wapo watumishi leo ambao katika utumishi wao hawatumii akili zao. Sikiliza, Bwana anakwambia linda sana akili yako, tunza sana akili yako. Yaani kama kuna jambo ambalo ni la muhimu ambalo leo unapaswa kulifahamu, usipoteze akili yako. Na kuna mambo ambayo ukiyafanya, usipoyafanya akili yako inapotea. Kwa lazima ufahamu, ili akili yako isipotee, tenga muda wa sifa. Mwimbie Bwana, muinue Bwana, mtangazie, tamka maneno, matendo makuu aliyoyatenda. Sifa kwa Bwana. Lakini pia jambo la pili, fanya maombi, kuwa mwana maombi. Maisha haya bila maombi ni bure. Utaishia kwa waganga wa kienyeji, utaishia kwa wapiga ramli. Maana leo kuna watu wengi kanisani wamo na kwa waganga wamo. Kanisani wamo, wanaogopa wachawi. Ni kwa nini unaogopa? Ni kwa sababu hauna uhakika. Wewe uko nusunusu, wewe ni msanii. Jambo la tatu, ili kuhakikisha moyo wako, akili yako haipotei, haupotezi akili yako, jifunze neno la Mungu. Soma Biblia. Jambo la mwisho, shuhudia. Unaposhuhudia, kama ambavyo tutakuwa na wakati mkubwa wa kushuhudia katika miisho ya siku 10 za maombi, unatengeneza kinga ya dhambi, unatengeneza kinga dhidi ya ule mwovu. Kwa kushuhudia unapata nguvu. Ndio maana maandiko yalisema nao watamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mambo mangapi? Mawili. Damu ya Yesu ilimwagika, imetosha. Kilichosalia ni wewe na mimi, neno la ushuhuda. Tunapokwenda katika kuhitimisha somo letu la leo, kama utasahau yote, kumbuka Bwana anakutaka usipoteze akili yako, anakutaka uilinde akili yako. Karibu katika muda wa maombi.
Ninapokuwa naomba, nawe pia mwambie Bwana kimoyomoyo mahitaji yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa sababu unaendelea kutupatia nguvu ya Roho Mtakatifu katika siku hizi 10. Asante kwa sababu naendelea kuona mkono wako katika utendaji wa siku hizi 10. Jina lako litukuzwe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninaleta mipango mbalimbali ya Injili katika shule mbalimbali, taasisi mbalimbali, ikiwepo na shule ya Kitungwa. Naleta mipango mbalimbali ya Injili katika majimbo na makanisa mbalimbali. Baba, naleta mipango ya Injili katika familia. Baba, kila mahali. Huu ni mwaka wa Injili, tumwagie Roho wako Mtakatifu tuimalize kazi. Baba, ninaomba pia kwa ajili ya watu ambao wanapitia uzoefu mgumu, changamoto mbalimbali, wanapita katika moto, wamefungwa na minyororo ya Ibilisi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wote wafunguliwe, kwa sababu Yesu tumekukimbilia wewe. Ninakushukuru kwa sababu magonjwa yote yanakwenda kupona. Ninakushukuru kwa sababu amani katika familia inakwenda kupatikana. Baba, wewe uliyetengeneza mazingira katikati ya moto, watu wako wakaingia kwenye tanuru linalowaka moto, lakini wasiteketee. Baba, tenda kwa mama huyu ambaye anapitia magumu, tenda kwa baba huyu, ili ifahamike ya kwamba wewe Yesu siku zote ahadi zako ni za kweli. Uliposema ya kwamba upitapo katika maji yenye kina hautateketea, hautagharikishwa. Baba, uendapo katika moto hautateketea. Ahadi zako tunazidai leo tunapopitia mazingira magumu. Kuna huyu anapitia mazingira ya chuki kazini, huyu anapitia mazingira ya fitina. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ingilia kati. Tunataka Baba, katika miisho hii ya mikutano ya siku 10 za maombi, kila mmoja wetu tujenge imani kwako na kwako peke yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba yale yote ambayo mtazamaji anatamka kimoyomoyo sasa, ikiwa ni hitaji lake, mpatie sasa katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.